Akamwangalia mke wake, akamwona analia, akamwambia, mke wangu, kwa nini usile chakula? Mbona una huzuni sana kwenye moyo? Mama kainuka kala chakula. Walipokuwa wamekula chakula, Biblia inasema wakaanza safari ya kuelekea Shilo. Na huko Shilo ilikuwa ni kawaida, huyu bwana Elkana walikuwa wanakwenda kutoa sadaka kwa mwaka, yeye na watoto wake. Sasa alipokuwa wanaelekea Shilo, huyu bwana Elkana alikuwa na wake hawa wawili, moja Hana, moja Penina. Sasa huyu Hana, Biblia inasema Mungu alifunga tumbo lake asizae. Mwenzie alikuwa na watoto. Sasa wakati wanakwenda kutoa sadaka, huyu Elkana ni kawaida yake, ni lazima atoe sadaka kwa watoto wake kwa ajili ya kutoa huko Shilo. Ndiko alikokuweko makuhani kina Eli walikuwa milimani. Sasa baba huyu alikuwa anagawa sadaka zake pande zote sawa, anampa mtoto, anampa mke, mke na yeye na mtoto mwingine. Sasa wakati wanakwenda, natengeneza kichocheo. Wakati wanakwenda, yule mama alisimama, akisimama hivi anakamata mtoto wake mmoja wa kiume huku, mkono mwingine anakamata mtoto mwingine huku, mkono wa kule anakamata baba. Simuona wale wa baba wanaenda kanisani, anaweza ukamshikilia mtoto, waliopendana vizuri wako pati na kweli wale wa baba. Anashika mtoto huku, kisha mtoto anashikilia baba. Ha, mtoto mwingine anashikilia mama huku, halafu anakuwa anatembea pamoja, wanaangalia. Halafu utakuta mama huyu alivyo na akili nzuri, anaangalia upande wa huku, anaangalia upande wa huku. Haya mama wale wenye watoto wanapotembea kwa mikoa, kama msuka nywele anaweza kuweka kitambaa na ingine hapa kuanguka, mikoa anatembea. Mama. Sasa huyu mama anapotembea na yule mume wake, sasa ili baba liko pembeni linaongea. Sasa mama yuko pembeni peke yake ana mtoto, anaangalia mwenzie anakwendaje. Hapo anamwangalia yule baba, je, kwake anasogelea huko au la? Sasa yule jamaa ameambatana watoto wake wanaangalia, nitakula nini? Nitakula nyama leo na nini? Anaangalia mama yule yuko peke yake, ametoa sadaka. Akaangalia, akaona mazungumzo yote yuko kwa huyu mwenye mtoto. Mimi je? Mama yule alipoona vile alichokifanya yule mama, mama wa ajabu, akaugeuza moyo wake kuelekeza kwa Bwana.
Haleluya.
Yule mama akapeleka kwa Bwana. Alipopeleka kwa Bwana akamwambia, Baba, ninakuomba unipe mtoto wa kiume. Huyu mtoto atakayenipa mimi nitakupa wewe akutumikie. Baba akajiongeza. Huku mama huyu akidumu kwenye maombi, au huku akimwomba Bwana, akidumu kwenye sala. Sasa alipoelekeza lile kwa Bwana, alipofika kule kwenye Shilo, kule aliko kuhani Eli, mama mdomo unacheza. Sasa mimi kule kwetu nasema macho yanalengalenga, yake mama yule machozi yanatoka kwenye macho, lakini halii mdomo. Eli akauliza, we mama, kuna jambo gani limekupata mama? Wewe unakunywa mvinyo mpaka mdomo unacheza? Mama Yesu, hapana bwana wangu, mjakazi wako mimi sijakunywa divai wala kileo. Nini? Mama anasema, nimeelekeza moyo wangu kwa Bwana. Kamwangalia yule mama mhuzunika, analia, machozi yanamtoka. Nini? Moyo kwa Bwana, moyo kwa Bwana, mimi moyo mimi kwa Bwana. Eli kuhani anasema Bwana akupe kadiri ya haja ya moyo wako.
Hallelujah.
Sasa anapolisema lile, mama yule alipokuwa anatoka na kwenda nyumbani akawa na amani. Fika mwezi wa kupita, mama akapata mtoto.
Hallelujah.
Mtoto yule akasema nitakupa huyu. Sasa ukisoma kitabu cha Danieli ina raha. Mtoto huyu Samuel, nabii wa Bwana katika nchi ya Israeli, anaongoza wana wa Israeli kutoka katika nchi ya ahadi. Huyo anaandika kitabu cha kwanza, kitabu cha pili. Mpendwa, usikate tamaa mpendwa, usivunjike moyo, endelea Fire.